Let us put our hands together and welcome our visitors today. Let us welcome him as we welcome other visitors. Karibu sana, karibu sana ndugu. Karibu, karibu, karibu. Amen.
Praise the Lord. How many are happy to be in the presence of the Lord? Can you wave unto me? I'm so much humble to be here. I'm so much humble to meet my brothers, my brother Msembei. We met last year during your mission in Kakamega. That was in April. And I am so much humble because after that, I met so many friends. Na wamekuwa wa baraka. Bwana asifiwe. My name is Robin Sikuku. When we met, I was a student at Moi University, but now I'm done with schooling. I've done a bachelor's degree in applied mathematics. Currently, I'm teaching at St. Elizabeth Bitobo, and I'm humbled to be here. That's not what I'm here to say. Praise the Lord. I've worked with two brothers from Atawale International Ministry. Atawale International Ministry is an interdenominational ministry or fellowship whose main aim is to reach out to Africa, and our theme is that let Jesus reign. That is why it's called Atawale. Yesu Atawale Africa. Praise King Jesus. And one of the key programs that we do is the youth conference that we do it annually. The first season it was in Rwanda, in Kigali. The second season it was in Uganda. And the third season, which had just happened yesterday, it was in Kenya, in Koteko. We are so much humble because of Kibabii Diploma Teachers Training College. I'm so much humble, Mr. Chair, for allowing your team to come and join us. I'm sure there is something they learned. Ama nini Mtua? I believe so. Without taking much time, I want to welcome my two brothers. One is from Tanzania, another one is from Uganda. They are going to talk to us for a short while. But before I welcome them, I want to encourage you with one verse. The Bible says in Hebrews chapter 12, verse 11, that no discipline seems pleasant at the moment, but painful. Later on, however, it produces a harvest of righteousness and peace to those who have been trained by it. I want to encourage you, brothers and sisters. The discipline of prayer and reading the word is not so easy. The discipline of purity and righteousness is not so easy, but it is possible. You may see it so much painful, but the Bible says that later on, however, if you allow yourselves to be trained, to give yourself to that discipline, you will enjoy the fruits. Praise the Lord. May I take this opportunity to welcome my brothers. I just request that we appreciate them even as they come.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama una amani, hebu punga mkono namna hii. Kwa jina naitwa Marco Kulwa Ndokeji. I'm from Tanzania. And siongee Kiingereza. Hiyo anda naweka tu. I'm not continue to speak in English. So nina furaha sana kuwa hapa siku ya leo na nina furaha sana kuwaona na nimebarikiwa kweli. Nimeoa, niko na mke mmoja mrembo mzuri sana kuliko nyie wote hapa.
Mke wangu ni mrembo kwa kweli, unaona mpaka nimekuwa na kitambi because she's very good for me. Nina watoto, mimi na watoto wanne unavyoniona hivi. 4. Ninaenda na ile kitabu ya Mwanzo ile sura ya kwanza, Biblia inasema enendeni mkazae mfanyaje? Muongezeke. Lakini mnatakiwa mzae na muongezeke mko kwenye ndoa. Wengine wana watoto lakini wapo kwenye ndoa, wako humu. Huyu hapa. Ninabarikiwa sana.
Hallelujah. Praise the Lord. Our English in Uganda got sick, so forgive me for not speaking the sick Swahili. Our Swahili, not English. Our Swahili is sick in Uganda, so leave it for us. I'm Timugaya Moses. I work with Atawale International Ministries, but in Uganda, I'm a missionary pastor. I pastor All Nations Church. When you come to Uganda, Kampala, we are 20 kilometers away from city. Call us. Come and we serve God together, man of God. We welcome people in Kenya. I'm married. I have 3 kids, and my firstborn is a Kenyan because she was born in Isiolo in 2018, so she's a Kenyan. I donated her to Kenya because she's a Kenyan by birth. I'm happy to be here. I'm happy to be here. Thank you for loving God. Thank you, youth, for loving God. You are not going to regret. God bless you so much. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Before you leave, great servants of God, tunawapenda. Oh, there's somebody who comes from Tanzania. Do we speak Kizungu in Tanzania? Bwana asifiwe. So, we love you. Mi naitwa Mtembei. As the representative of these brethren, we want to pass our love to you. Kibabii is a place where Jesus is highly lifted. I come from, mimi ni Mkenya. Kwetu ni huko upande wa Mount Kenya. And because there is somebody who comes from Tanzania and Uganda. Mimi natakanga urafiki na watu wako juu. Bwana asifiwe sana. So from today we are friends, and we want to take this opportunity. I've talked with our secretary. We shall call you to minister to us. Kindly, the servant of God, we met in Kakamega. The Lord has been faithful to us. So before you, I know you will be with us until we end the sermon. Feel welcome. Let us appreciate the servants of God. Tuwapiga-pigia makofi mazuri as they sit down. Let us appreciate them in a better way. Amen. Mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. I want to welcome the servant of the Lord that the Lord has packed for today with his grace. Hallelujah. Bwana asifiwe. Naomba unisalimie hapa kama unaniona. Nisalimie hapa. Kama umeboeka tu, just smile at me. Smile at me. Aha. Wenye tulikuwa nao jana tulisema. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kindly, as I started by saying, we have visitors na wageni ni baraka. So, there is a servant of God who has been packed. Out of three of them has been packed. Na anasema, this thing I cannot live without telling the people of God. So, kindly tutavumilia, we'll extend for a few minutes for today. For today, because we have so many activities. I told you our first years, we are stabilizing our services, and I hope God shall bless us. Bwana asifiwe. Ambia jirani, let us listen from abroad. Si umwambie, let us listen from abroad. Amen. So I want to take this opportunity to welcome the servant of God. I want first of all, before I welcome the speaker, there is a servant of God that the Lord, he has something that he wants to deliver to us. Naomba tuweke mikono yetu pamoja as we welcome him in a better way. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Welcome the servant of God.
Natumia Kiswahili. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyie, yeah, this is a college. Na Biblia inasema kwamba vijana wana nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi jamani. Basi bila kupoteza muda, mimi natokea Tanzania na sidhani kama nitarudi hapa tena next time. Bwana tusaidie sana. I don't know if I will come back here. Let me speak English. Okay, nataka nishare na nyie maneno machache sana ambayo yatawasaidia. Bwana tusaidie sana. Kama una kalamu na karatasi, tunaenda tunafanya faster kama 15 minutes to 10. Bwana tusaidie sana. Nataka niwafundishe kidogo habari za the way to go correctly from where you are to where you want to be. The way to go correctly from where you are to where you want to be. Kwa Kiswahili, namna ya kwenda kiusahihi kutoka hapo ulipo mpaka kufika pale unapotaka kufanyaje? Kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. The way to go correctly from where you are to where you want to be. Nadhani Kiswahili changu sio kigumu sana, si ndio? Wakenya mnaelewa hichi Kiswahili? Aha. Humu kuna mataifa ngapi? Kuna Mtanzania yoyote humu? Kuna Mganda except my pastor here. Kuna Mganda yoyote? Wakenya nyosha mkono juu. Wakenya nyinyi ni mnatokea wapi? This group. Hawa wadada warembo, nyie wadada nyie. Wakenya wanyoshe mkono juu. Wa Sudani, wewe pale unatokea nchi gani? Yule wa pili kutoka mwisho kule, huyu hapo. Wewe, simama, hebu simama. Wewe unatokea nchi gani? Kenya. Mbona nasema Wakenya unyoshi mkono juu? Hawa ndio wale vijana wanataka kutupiga tena bungeni hawa. Kwa hiyo nataka nizungumze kwa uchache habari za namna ya kwenda kiusahihi kutoka hapo ulipo mpaka kwenda pale ambapo umekusudia kufika. Wangapi wana mahali wanakwenda hapa kwenye maisha? Yaani wengine hata hawaeleweki, wamesuka vizuri, wameweka na style za nywele lakini hawaelewi. Yaani I don't know to use which language. Yaani nauliza mwingine amekaa hivi like Tom and Jerry. Do you see? You just relax to the Lord. Tell your neighbor, relax to the Lord. Hata sauti hatoi, lakini ukimkuta anatongoza, Bwana, Bwana, usikia moyo wangu Bwana. Toa sauti kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Toa sauti kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wanajifanya wastaarabu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini ukimkuta kule, vipi Bwana? Na kabarua kako hapo. Yaani anajua hadi kuficha barua. Kwa hiyo nataka nikufundishe kwa uchache namna ya kwenda kiusahihi kutoka hapo ulipo mpaka pale ambapo umekusudia kufika. Mimi ukiniangalia hivi unaweza kufikiri labda ni kadogo sana. Mimi natumia miaka eti. Naenda kwenye miaka 40 sasa. Naenda kwenye miaka 40. Inaonekana ni kijana kwa sababu nimeokoka na nimekubali kukaa na Yesu, si ndio? Sasa wewe hapo una mademu. Tanzania tunasema mademu. Una mademu wanane. Kwa nini usizeeke mapema? Unakunywa pombe, umepigwa ngumi, meno yote hayapo. Bwana tusaidie sana. Sasa mimi ni maombi, Biblia, kanisani. Nakaa na mke wangu. Kwa nini sinenepe? Kwa nini sipendeze? Kwa nini sio na furaha? Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna wengine hawapendi tu kusikia maneno. Yaani, kana ni boa kaka, kana bora kamaliza kaondoke. Basi katika maisha haya kila mtu ana sehemu anakwenda. Wewe ni mwalimu lakini kuna sehemu unakwenda. Inawezekana ni zaidi ya kuwa mwalimu. Inawezekana ni zaidi ya kuwa mwalimu wa kawaida, kuna sehemu unakwenda. Inawezekana kuwa mwalimu ni sehemu ya kupita, si ndio? It is like a bridge, you are passing, you are going somewhere. You have that big picture in your mind that I'm going somewhere. That's why today I want to teach you how to go, namna ya kwenda kiusahihi kutoka hapo ulipo mpaka kule. Mimi ni kijana lakini nilikuwa mdogo kama wewe kipindi fulani. Nilikuwa na maisha kama wewe. Nilikuwa na akili kama za kwako. Lakini kafika kipindi akili yangu ikabadilika, nikaanza kuona tofauti. Mwambie jirani yako tofauti. Wewe litikise hivi hata kama limetulia. Tofauti. Kuna mwingine ameshanuna, ulitikise uone. Ngumi iko karibu. Haleluya.
Kwa hiyo behold, life is full of journey here and there. Every day is a journey. But the joyful journey is when a person arrives safely at their destination. Praise God. Nimeongea Kiingereza kuonesha Tanzania tunaongea Kiingereza sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo furaha ya mtu yoyote ni kama wewe ni msafiri, maana yake unafurahi kufika salama, si ndio? Nani teacher? Yaani kama unatoka hapa tu Nairobi au from here to Kampala, from here to Dar es Salaam, furaha yako sio kupanda basi, si ndio? Furaha yako it's not. Hallelujah, okay. Inatosha kabisa. Chair nani? Praise and worship, it is enough. Furaha ya safari zetu ni kufika salama. Furaha ya safari ni kufika salama, sio kupanda basi. Unaweza ukapanda basi zuri, lakini ukapata ajali katikati usifike, si ndio? Lakini hata kama ukipanda bicycle unaenda Kampala ukafika salama, unasema this is a good journey, si ndio? Kwa hiyo furaha ya msafiri yoyote ni kufika salama, ni kufika vizuri sehemu anayokwenda. Kwa hiyo wewe kama kijana, ninaamini kabisa una picha ya baadaye kwamba unataka kuwa nani. Sasa watu wengi wana picha kubwa, lakini they don't know how to do to reach to their, in English what? The destination. You have a big picture, but how to go to reach in that destination, you don't know. Yes, you know, I want to be a president of Kenya. I want to be a president of Tanzania. But you don't know how to go. So today I want to learn to teach you very, very, kwa sababu tumeambiwa ni haraka haraka, nikufundishe haraka haraka. Alafu mimi niondoke zangu, nisepe. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo ile sura ya 37. Mwanzo 37, Genesis chapter 37. Napatia patia Kiingereza, si ndio bwana? Niko nasoma Uganda ndio maana napatia patia Kiingereza. Lakini ukikuta kina Diamond wale Kiingereza wajui. Nyinyi si mnapenda kina Diamond? Nakuta mtu ameweka tu Hallelujah. Oh. Mimi nampenda Eunice Njeri bwana. Mnamfahamu Eunice Njeri? Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa kwanza. Yakobo hebu naomba mmoja asome kwa Kiswahili. Nani ana Biblia ya Kiswahili hapa? Wote ni wa English hao.
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake,
Yakobo akakaa katika nchi aliyoishi baba yake,
katika nchi ya Kanaani.
katika nchi ya Kanaani.
Hivyo ndivyo vizazi vya Yakobo.
Hivyo ndivyo vizazi vya Yakobo.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17,
Sikilizeni hapa, Yusufu alikuwa na miaka mingapi? Only 17 years. Joseph, he was only had how many years?
17.
We dada mrembo, Yusufu alikuwa na miaka mingapi? Yusuf miaka mingapi? Mungu wangu, tumewaacha wengine hapa. Hao kweli si wasafiri hapa. Miaka 17.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake.
Alikuwa akichunga kondoo pamoja na nani?
Ndugu zake.
Alikuwa ni mchunga kondoo. Wewe uko college, but Yusufu alikuwa ni mchunga kondoo.
Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha
Naye alikuwa ni kijana pamoja na vijana wa Bilha
na wana wa Zilpa
na wana wa Zilpa wake wa baba yake.
wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya.
Nenda mstari wa 5.
Mstari wa 5, Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto,
akawapa ndugu zake habari,
akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Akawaambia, nenda mstari wa 9 haraka haraka kwa sababu ya muda tumeshaambiwa
Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine,
Akaota tena ndoto nyingine,
akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine,
akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine,
natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
jua na nyota na 11 zikaniinamia. Ndugu zake akafanyaje? Malizia mstari wa 10.
Mstari wa 10, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Akama
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili, Yusufu auzwa na ndugu zake.
Amen. Sasa jambo la kwanza kwenye maisha ya kijana yoyote, if you want to reach where you want to go, jambo la kwanza lazima uwe una maono. Uwe na nini? Kwa sauti jamani, uwe na nini? Lazima kama kijana kichwa chako hichi lazima kiwe kina maono. Biblia inasema hivi, pasipo maono watu hushindwa kujizuia, si ndio? Kwenye kitabu cha Proverbs, without vision watu wanashindwa kujizuia. Kwa hiyo jambo la kwanza kuwa nalo kijana, it is only to you supposed to have a vision. If you have a vision to be a president, you know, ngoja nikwambie haraka haraka kwa sababu tumepewa muda mdogo. Kama umepewa maono, kama una maono, utajizuia vitu vingi sana. Let me ask you a question. Kama una maono ya kuwa mchungaji, utaenda kucheza disco kweli? If you have a vision to be a pastor, or you have a vision to be a mama pastor, can you go to disco? You dance song of Zuchu. Siendi nasema ai mama siji. You have a vision to be a pastor. Eh? You have a vision to be a pastor. Can you go to drink any alcohol and you say, I'm going to be a pastor? That is it. Just why nowadays when I'm going to your status or you are what? Nini sijui kale kakibanio kale. Yaani unakuta humu watu lakini saa 4 tu mkitoka hapo ukienda kwenye status yake zile unakuta ameweka amejipiga yuko ai mama, hajaweka wimbo hata mwingine hata wa Juni Sinjeli. Yuka, yani anacheza cheza naye wako humu wanajifanyaga wanajua kudance humu humu. Wewe. Si ni wewe? Jambo la kwanza unatakiwa uwe na maono. Mwambie jirani yako una maono wewe. Hata kama unataka kuwa mama bora, mama bora. Let me give this one a simple example. Unataka kuwa mwanamke bora kwenye familia yako. Utakuwa na kila mwanaume anafungua zipu. Hii hapa. Utafanya hivyo kweli? Uta respect. Uta respect, si ndio? Mama bora hajitoi kwa kila mmoja. Nataka mimi kwa kweli shule imenishinda. Mimi mdogo wangu, my youngest sister, she told me, I don't want to go to school again. I want to be married. I said, huh. We want to, even we can study, maybe we become a secretary. I don't want. I want to be a good woman. I said, oh, Jesus. Kwa hiyo mwisho wa siku amekuja kuolewa kweli. Nilimwambia kama unataka kuwa tulimpeleka shuleni kichwa kizito, hamna kitu. Bwana tusaidie sana. Empty. Absolute. Kwa hiyo lazima uwe una maono. Ukiwa na maono, maisha yako yataenda vizuri. Mimi naishi hivi nilivyo kwa sababu nina maono. Nataka sehemu nifike mahali fulani. Kwa hiyo kama ninataka nifike mahali fulani, maono yanakufanya ujizuie kwenye mambo mabaya na ufocus. Na ufocus kuyakamilisha maono. Sasa wewe hauna maono. Nikimuuliza hapa, you are a teacher. I'm a teacher, but I don't know. You don't know you are in college here. I don't know, Pastor. Why? Why? Jambo la kwanza, Yusufu aliota ndoto kwamba baadaye atakuja kuwa mtu mkubwa, si ndio? He will become a prime minister. Yusufu akawahadithia wenzake ndoto zake, si ndio? Maono ni picha ya baadaye. Meaning of vision, maono ambayo nazungumzia ni picha ya baadaye. Unataka kuwa nani? Hebu unataka kuwa nani wewe? Only tumemaliza hapo. Mpaka unakufa utaenda mbinguni ni mwalimu. Mpigieni makofi. Jamani, mpigieni makofi. Kwa hiyo maono maana yake ni picha ya baadaye. Unataka uwe nani? Mimi ni pastor in Tanzania, lakini na maono yangu binafsi. Hii hapa ni calling ya Mungu, but nataka niwe businessman mkubwa kabisa hapa East Africa. Nikipita hapo mnaniona lile jamaa limepita pale. Kwa hiyo lazima uwe una maono. Haraka haraka kwa sababu tumeshaambiwa. Jambo la pili, msomaji wangu wa Biblia pale, fungua kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 39 Verse 1 to 2. Kwa mtu
Mwanzo 39 Mstari wa kwanza, maandiko inasema, basi Yusufu akaletwa mpaka Misri naye Potifa,
mstari wa kwanza. Naye Yusufu akaletwa mpaka Misri naye Potifa,
akida wa Farao, mkuu wa askari.
Mkuu wa Farao, akida wa, endelea hapo.
Mtu wa Misri akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye Yusufu akastawi.
Bwana akawa pamoja na nani?
Na Yusufu.
Just read that one in English Bible.
And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man, and he was in the house of his master the Egyptian.
Hiyo hiyo. Kwamba Bwana akawa pamoja na nani? Bwana akawa pamoja na nani?
Yusufu.
Kisha Yusufu akafanyaje?
Akastawi.
Jambo la pili, lazima umweke Mungu mbele. Ili kama unataka ureach to your destination, lazima ukubali kumweka God first. Yesu anasema kwenye kitabu cha John chapter 14, I think 15. Anasema mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi, si ndio? Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ili mfanyaje? Mpate kuzaa. Kwenye kitabu cha John chapter 15 verse 7 anasema if, hebu soma hapo. Maana mambo ya if sijui kabisa. Hiyo if nimeishia hapo, ndio English yangu imeishia hapo. Continue. John chapter 15 verse 7. Yesu anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Soma nani pastor? Soma hapo. If you abide in me and my words. Wewe niulize swali jepesi. Kule Misri Yusufu alikuwa na mjomba wake. Kule Misri alikuwa na mjomba, alikuwa na mama yake, alikuwa na mtu anaongea lugha yake. Yusufu alikuwa mwenyewe, si ndio? Alikuwa na mjomba, ana shangazi, ana babu, ana bibi. Kilichomfanya Yusufu astawi ni mahusiano yake mazuri na Mungu. Sio mahusiano mazuri na magirlfriend wengi, no. Sio mahusiano mazuri na watu wabaya wanavuta marijuana. Kuna mtu ngoja. Oya mwanangu mwenyewe. Yaani ndio vijana tunapenda. Ah, this is my friend. Give me high five. High five. That is days five. High five. Mimi nilikuwa huko. Kwa hiyo Yusufu alistawi kwa sababu ukiwasema kidogo tu ameshakuzimia mic, wanakufukuza. Hapa hapa, hapa hapa. Kwa hiyo jambo la pili, vijana wenzangu, hebu uwe na maono lakini uwe na Mungu. Nasikia Bwana? Kaa na Mungu. Yesu anasema kama mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nitalifanya. Sasa kukaa sio kuingia na kutoka, unakaa. Jamani, mnielewa jamani wapendwa? Big boss, mnielewa? Kwa hiyo lazima ustawi. Biblia inasema hivi, akaletwa Misri, lakini Mungu, mahusiano yake mazuri na Mungu yakamfanya aje kuwa waziri mkuu. Jamani, pigeni makofi jamani. Very handsome boy. Aha. Kwa hiyo mahusiano mazuri yakamfanya afanyaje? Astawi. Akapata kazi. Ay. Mwambie jirani yako, ay. Do you know what this man is going to talk now? Tell him or her. This group, I don't know. I will take them to Tanzania. This one, these people, this group. Pray the Lord. I'm not taking you for the good because you are not clapping with the hands, you are not talking anything. Jambo la pili ni kuwa na Mungu. Jambo la kwanza ni kuwa na maono. Twende haraka haraka. Jambo la tatu, usirizike.